Actually, kama wewe ni mwajiri, civil engineer au civil technician, unatengeneza kipato lakini kipato unachotengeneza hakitoshi au hakikizi mahitaji yako, au kama wewe ni mhitimu either civil engineer au civil technician, umemaliza chuo na uko mtaani lakini mambo hayaendi, kila unachojaribu kukifanya unaona hakiendi. Kama ndivyo basi, ndani ya video hii tutaenda kujifunza jinsi civil engineer au civil technician anaweza kutengeneza pesa kupitia ujuzi wake. Binafsi nimetengeneza zaidi ya 150,000 tu kwa kipindi cha mwezi wa 6 na wa 7 kwa kupitia ujuzi wangu kama civil engineer. Lakini pia kama unavyoona screenshot za miamala kadhaa hapa, kwa bahati nzuri au mbaya miamala mingine imefutika. Kwa hiyo kama na wewe unatamani kujifunza na kujua niliwezaje, basi kaa pamoja nami mpaka mwisho. Kwa majina, kama ni mara yako ya kwanza, kwa majina mimi naitwa Tony Mbugi, mimi ni civil engineer, lakini pia ni mwandishi wa vitabu viwili kama unavyoviona hapo, na ni tutor katika platform ya Udemy na ni lecturer. Let's go to the business. Jinsi ya kutengeneza pesa kupitia ujuzi wako civil engineer au civil technician. Sasa ili utengeneze pesa kuna mechanism ambayo unatakiwa uifanye au kuna mechanism ambayo unatakiwa uijue. Sasa wewe kama civil engineer na unatamani kutengeneza pesa kupitia ujuzi wako wa civil engineering, formula kubwa unayotakiwa kuitumia na formula kuu sio tu inayotumika hapa, lakini pia kwenye biashara yoyote au kwenye kitu kingine chochote ambacho utatamani kukifanya ili uweze kutengeneza pesa. Formula kuu iko hapa. Formula hiyo inakuhitaji wewe uwe una vitu, inakuhitaji basically wewe una vitu viwili tu. Kama sio viwili nadhani vitatu. Kitu cha kwanza unatakiwa uwe una market. Tunaposema market, maana yake ni soko lenye uhitaji. Soko lenye nini? Soko lenye uhitaji. Na soko lenye uhitaji linaundwa na nini? Soko lenye uhitaji linaundwa na vitu viwili. Maana yake linaundwa na watu fulani au mtu fulani mwenye sifa fulani ambaye anasumbuliwa na tatizo fulani. Sasa ukishaweza kuvicombine hivi vitu viwili, yani maana yake watu wenye sifa fulani ambao wanasumbuliwa na tatizo fulani, alafu wewe sasa kutumia skill solution, sasa wewe kupitia skills zako ulizokuwa nazo za civil engineering unatengeneza solution ambayo itakuja kuja kutatua nini? Ambayo itakuja kuja kutatua matatizo yao. Hivyo ndivyo njia pekee unayoweza kutengeneza pesa. Kwenye kila kitu ambacho unakiona duniani hapa, wewe unacholipia pesa, haulipii tu hela kutoka hewani. Kila kitu unacholipia pesa wewe unakuwa unasaidiwa kutatua tatizo nini? Tatizo fulani. Chukulia mfano unapokuwa umeenda hospitali, obvious pale manake wanakuwa wanatatua tatizo lako la afya. Unapokuwa umeenda kwa mama ntilie kupata chakula, manake wanakuwa wanatatua tatizo lako la nini? La njaa. Lakini pia unapokuwa umeenda dukani kununua nguo, manake wanakuwa wanatatua tatizo lako fulani. Formula hiyo hiyo inayotumika kwenye mazingira ya kawaida sisi ambayo tunakuwa tunaishi ndio formula hiyo hiyo na wewe kama civil engineer au civil technician ukitaka kutengeneza pesa unatakiwa ufanyaje? Uitumie. Kitu cha kwanza lazima ujue unataka kumsaidia nani, na je, huyo mtu unayetaka kumsaidia ana tatizo gani? Hauingizi pesa tu kutoka hewani. Pesa zozote zinazotengenezwa au zinazoingizwa zinaingizwa kutokana na kuwasaidia watu kutatua matatizo au changamoto walizofanyaje, walizokuwa nazo. Kwa hiyo kabla hata hujawaza unawazaje kuingiza pesa, anza kwanza unataka kumsaidia nani na huyo unayetaka kumsaidia ana tatizo gani. Kwa hiyo ukishaweza kufika hapo, yani ukashaweza kujua mtu unayetaka kumsaidia ni nani na anasumbuliwa na changamoto gani au tatizo gani, sasa kutumia skills zako zile za civil engineering ndio unakuja kuona kama unaweza kumtengenezea solution, na mwisho wa siku huyo mtu yeye atakuwa na uwezo wa kukupa nini? Ana uwezo wa kukupa hela. Sasa ukitaka kujua je, huyo mtu unayetaka kumsaidia ni nani na ana tatizo gani? Kitu cha kwanza tu cha pekee ambacho unaweza kuja kufanya, jaribu kuangalia tu, je, wewe kwenye cycle yako unashinda hasa na watu gani? Au watu gani sana ambao umewasave kwenye contact zako za simu, yani ukijaribu kupitia mmoja mmoja, au watu gani sana ambao wewe unakuwa unafanya nao sana mawasiliano. Sasa ukishaweza kuwajua watu ambao unafanya nao sana mawasiliano, basi maana yake ndio network yako iko hapo. Unachotakiwa kufanya sasa ni kuwa face, kuwauliza mmoja mmoja. Kwa hiyo inaweza kuwa kwa kuwafuatilia, kwa kuangalia, kwa kupitia sources mbalimbali kama Facebook, Jamii Forum, kujua je, watu kwenye kundi hilo wanasumbuliwa hasa na changamoto gani. Sasa ukishaweza kujua wanasumbuliwa na changamoto gani, unajaribu kuona je, kutumia skills zako za civil engineering unaweza ukafigure out solution ya aina gani kwao. Ukiweza tu kutengeneza hicho kitu, mwisho wa siku basi maana yake pesa hiyo inakuwepo wapi?
Una uwezo wa kutengeneza pesa moja kwa moja. Hebu twende tuone mfano hapa inakuwaje. Kwa uzoefu wangu mimi ninavyofahamu, kwa saizi industry ya construction ina makandarasi wengi sana ambao wanakuwa wanaingia kwenye issue za ukandarasi, especially wa construction and building, sio kwa sababu labda wanakuwa ni professional yao, civil engineering ni professional yao, hapana, bali wanaingia huko kwa sababu tu wameona ni sehemu ambayo wanaweza wakatengeneza pesa, lakini pia ni sehemu nzuri ya biashara. Kwa hiyo unajikuta wakandarasi hao wakiingia, wengi wao wanakuwa hawana ujuzi wa tenda, yani hawana ujuzi wa jinsi ya kupata kazi. Nikisema hawana ujuzi wa jinsi ya kupata kazi, maana yake hawajui jinsi ya kufanya tendering, hawajui jinsi ya kuandaa BOQ, hawajui jinsi ya kutumia mfumo wa NeST. Kwa hiyo unajikuta wanapata changamoto kwamba wana kampuni, lakini je, hizo kampuni zinaishije kama zisipopata kazi? Kwa hiyo maana yake tumeshajua sisi mtu tunayemlenga maana yake ni mkandarasi au wakandarasi ambao hawajui jinsi ya kupata kazi, yani maana yake hawana ujuzi wa tendering, lakini pia na BOQ preparation. Tatizo kubwa linalowasumbua maana yake wanashindwa kuomba na kupata miradi kupitia mfumo wa NeST. Kama mtu maana yake hana ujuzi wa tendering, hana ujuzi wa kuandaa BOQ, can you imagine anapataje kazi mtu hivyo? Kwa hiyo changamoto kubwa inayomsumbua yeye ni kwamba hana kampuni lakini hajui jinsi anapataje kazi kupitia kampuni yake. Kwa hiyo sasa hapo sasa wewe kama mtaalamu manake ukishaona mtu unayemlenga ni mtu huyu mwenye sifa hizi hapa na tatizo linalomsumbua hilo hapo, unajaribu kujiuliza, je, wewe una skills gani, yani skills gani ulizokuwa nazo wewe kutoka kwenye field yako ya civil engineering ambazo unaweza ukamsaidia huyu jamaa kuleta solution. Kwa hiyo ukija ukipitia vitu vyako unajikuta kwamba mimi nina skills za quantity surveying. So far kama nina skills za quantity surveying naweza nikafanya nini? Solution maana yake unatakiwa umsaidie huyu mtu kuhakikisha unaandaa BOQ, lakini pia unaandaa tender document zile ambazo zinaweza kumsaidia yeye kupata nini? Kupata kazi. So far nimewashuhudia zaidi ya watu wengi, sio kwamba wanafanya kazi na wakandarasi kwamba wamewaajiri, hapana, ni watu tu ambao wanawatafuta ili wawasaidie katika kuandaa BOQ, lakini pia kwa ajili ya kufanya hizi tender document preparation na mwisho wa siku wawasaidie kupata nini? Kupata kazi. Kwa hiyo ukishakuwa wewe ni mtaalamu, una uwezo wa kuandaa BOQ vizuri, una uwezo wa kuandaa tender document vizuri. Wapo watu wa hivi ambao wanasumbuliwa na changamoto za hivi, ambao ni wakandarasi wapo, hawana ujuzi wa tendering, lakini pia wanashindwa kuomba na kupata miradi kupitia mfumo wa NeST so far kwa sababu hawana huo ujuzi. Kwa hiyo kama ukiwa unajiweza vizuri, basi maana yake unaweza ukawasaidia na mwisho wa siku ukatengeneza pesa kupitia taaluma yako. Au twende tukaangalie mfano wa pili. Formula yetu ni ile ile, haibadiliki. Lazima tuwe tuna person, lakini huyo person au hao watu wawe wana problem. Sasa wakishakuwa na problem, sisi kupitia ujuzi wetu au skills zetu za civil engineering tuna uwezo wa kuwasaidia na mwisho wa siku sisi tukapata nini? Tukapata pesa. Chukulia mfano labda taasisi au taasisi za kielimu, aidha zinaweza zikawa ni vyuo vikuu, vyuo vya kati au mashule, ambao wanapata changamoto kubwa sana ya matumizi ya maji. Yaani matumizi ya maji yanakuwa ni makubwa sana kwenye shughuli zile ambazo tunasema ambazo ni non potable use, ambao maana yake unakuta hizo zinaweza ikawa ni maji kwa ajili ya vyoo au inaweza yakawa ni maji kwa ajili ya bustani. Sasa unajikuta watu hao wanakumbwa na tatizo kubwa sana la changamoto ya bili kubwa za maji kila mwezi kutokana na matumizi mengi sana yasiyokuwa ya kunywa kama bustani na vyoo. Especially kile kipindi cha kuanzia mvua ikiwa imeshakata, yani maana yake kuanzia kipindi cha mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9 mpaka kuelekea wa 10. Kwa hiyo unajikuta wanatumia maji mengi sana kuhakikisha huduma, yani wanatumia maji mengi sana kwenye matumizi ambayo yasiyokuwa ya kunywa kama bustani na nini na vyoo. Sasa wewe unajaribu kuangalia, mimi kutokana na skills zangu za civil engineering nilizokuwa nazo ambazo zinaweza zikawa ni zipi? Labda maana yake hapa ninaweza ikawa na skills za engineering hydrology, na skills za water resource management, lakini pia nina skills za waste water treatment. Kwa hiyo hapa je, kupitia hizi skills zangu naweza nikawatengenezea solution ya aina gani? Aidha maana yake unaweza ukajikita katika kuhakikisha unatengeneza rainwater harvesting system, au unajaribu kudesign na kupropose hii mifumo, au unaweza ukajitengea kabisa kakundi chako wewe ambaye unakuwa unadili na mifumo ya rainwater harvesting tu kwa ajili ya kuvuna kwa ajili ya kuvuna maji ambayo mwisho wa siku yatawasaidia watu kipindi hicho ambacho kinakuwa kina uhitaji mkubwa sana wa nini? Wa maji. Na hii sio solution moja pekee yake, zipo solution nyingi tu, ila formula unayotakiwa maana yake unatakiwa kuitumia hii. Unatakiwa ujue kwanza, je, unataka kumlenga nani? Yani kwenye cycle yako ambayo wewe uko nayo, mzunguko wako wa watu wako wa kila siku, unataka kumlenga nani? Na je, huyo mtu ana tatizo gani? Actually ukishaweza kufigure out tatizo lake, basi maana yake unatakiwa ujue, je, sasa wewe unaweza kumtengenezea solution gani kulingana na taaluma yako ile uliofanyaje, Uliokuwa nayo, basi maana yake ukishaweza kumtengenezea solution na yeye solution ile akawa anahitaji, basi maana yake hiyo ndio njia pekee ambayo unaweza ukatengeneza pesa kupitia nini? Kupitia taaluma yako. Naamini umeenjoy video hii. Kwa hiyo hakikisha una subscribe ili kuhakikisha unaendelea kupata video nyingi za style hii, lakini pia hakikisha una like kwa ajili ya kuisaidia algorithm ili video hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini kama utatamani kujifunza in detail zaidi na kushikwa mkono zaidi, kujua unawezaje kupata hilo, unawezaje kwanza kumjua huyo mtu unayetaka umsaidie, unawezaje kujua tatizo linalomsumbua, lakini pia unawezaje kutengeneza solution mwisho wa siku na kutengeneza pesa, basi maana yake unaweza ukabofya link hiyo hapo au kwenye description hapo pia ukajua, tukakushika mkono na kukusaidia kuhakikisha unapata matokeo. Lakini kama utapenda zaidi, tuna video nyingine, video ya jinsi ya kujiandaa na usaili wa kazi hatua kwa hatua. Link nimekuwekea kwenye description hapo au mwishoni mwa video hii. Lakini pia kuna video nyingine ya jinsi ya kujitambulisha kwenye usaili wa mahojiano au oral interview. Lakini pia tuna video nyingine jinsi ya kujiandaa na usaili wa kuandika wa kazi ili upate matokeo. Lakini pia tuna video nyingine kama unataka kufaulu usaili wa kazi, jifunze siri. Link nimekuwekea kwenye description hapo au mwisho wa video hii. Nikutakia wakati mwema,